Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Everyone has been asking about this question or what's going on in Pumwani, Riyadh. I think everyone knows about the building that is aside the mosque, yani ile ghorofa ambayo iko pale inajulikana sana kama Mumbai. Hii Mumbai, it is a mosque property.
Hii jengo ambayo kwamba iko kando ya msikiti, huyu jamaa ambao kwamba ako hapa tumemliz, anaitwa Bashir, aliliziwa hii jengo ama hii ardhi kuanzia 2007, akaanza kujenga 2007 akamaliza 2009. Kuanzia 2009 alikuwa anafaa alipe, hajawahi lipa hata shilingi. Na zile ambao kwamba amelipa, analipa watu individual. Sasa ile pesa sisi tunamdai ni takriban milioni 84. Leo tuko na bills ambao kwamba tunadaiwa katika msikiti. Tuko na bills za kupay, tuko na wafanyakazi wa kuwalipa, lakini tumekosa funds kwa sababu kuna mtu anakalia pesa zetu, anakalia mali ya Waislamu kwa jina ya kwamba hawa ni magaidi, siwezi wapatia. Tumekuwa intimidated kwa muda mrefu. Sasa tunaona na tunalilia serikali ikuje itu rescue.
The guy used or took the advantage ya wale ambao walikuwepo. Hawakushikwa au vijana kuangaishwa au wale viongozi wa msikiti kuangaishwa na mambo ya Mumbai zinahusiana wapi? This is where everything comes together. So kwa sababu huyu jamaa anadaiwa hii pesa yote, ameamua kutumia intimidations, wanaita intimidations and threats. He uses his money kuwalipa maofisi ambazo ni kuu,
Sisi tumekimbilia katika ofisi za serikali tukifuata sheria, lakini hizo ofisi za serikali ndio zinaturudisha nyuma, kutusikize na kwa wengine wanasikizwa, wengine hawasikizwi. Mimi ni mzee na nafanya kesi pia hata za nyumbani. Mimi labda nikiuliza labda hata rais ama whoever anasikia, kama ni kina Kindiki ama yeyote anasikia katika ulimwengu, kesi ya mtu na mke wake wamekuja kusikizwa. Mke amekuja kuleta malalamishi kwako kama kadhi, kama pasta, kama imam. Umemsikiza mke, na akija mume naye si una haki umsikize? Lakini kama atakuja mume mwambie sasa hapa hakuna kesi. Hapa iliyoko ni maamuzi. Wewe chukua mke wako nenda kakae naye, na ukileta fujo tutakufunga. Kweli hiyo ni sawa? So hivyo ndivyo ambavyo sisi tumekuwa treated katika hizo ofisi za serikali.
Nasema hatuna imani na ofisi ya D hapa, na tunamuomba CS Kindiki ambaye ndiyo CS wa Internal Security Interior, na barua tumemwandikia, tumempelekea barua kwamba ofisi hii sisi kama vijana wa Majengo hatuna imani nayo,
Tulimpelekea barua.
na imekuwa iki-interfere with a religious institution, a private religious institution.
ambayo inatulazimisha sisi kuongozwa. Hii ni msikiti. Msikiti ina heshima kama vile kanisa ina heshima na vyumba vingine vya ibada ambavyo vina heshima. Huwezi tulazimishia sisi kuongozwa na mlevi. Hii ni nyumba ya heshima, nyumba ya Mwenyezi Mungu hii. Unakuja unatulazimisha sisi tuwe na chairman mlevi, wapi? Haiwezekani. Umeona? Haiwezekani sisi kuongozwa na chairman mlevi. Hii ni nyumba ya ibada. Ni nyumba ya ibada. Tunataka watu ambao kwamba ni watu wanafanya ibada. Na tunamuomba CS Kindiki ambaye ndiyo CS wa Internal Security Interior, na barua tumemwandikia, tumempelekea barua kwamba ofisi hii sisi kama vijana wa Majengo hatuna imani nayo, na tukiona kijana wa Majengo amedhurika, tunajua ni ofisi hiyo imedhuru kijana wa Majengo.
Tulimpelekea barua.
So huyu mtu anatumia watu kama kina Mahfudh, mfano wake anatumia watu kama kina Mahfudh, kina Ali Dachi kuhakikisha kwamba wamewa intimidate vijana, wamewa threaten ili waachilie hii mali. So there is this guy called Mafu. I think everyone knows this guy. Ali Dache, Mzee Ridho, the old guy, I think everyone knows him. Wakati mmoja walikuja, hiyo wakati walikuja wakavamia ofisi.
Peleke! Mnavuruga vijana kwa ofisi. Unavuruga vijana kwa ofisi. Unavuruga. Peleka.
Twende wewe. Twende.
Najifanya manini hapa? Hawa ni waizi.
I was there. Walipovamia ofisi, they're not supposed to be there. Walikuwa wamechukuliwa mpaka bio. Wamekuwa wakikuja na watu ambao ni wenda wazimu, watu wajielewi. They came making threats kwa sababu walitolewa kama chairman. Hapo nyuma vijana walikaa wakaona huyu jamaa kidogo kuna influence kwa serikali na nini. Hey, he might be a good guy. Tumwekeni kama chairman, Tuweze kusongesha mambo mbele. Lakini mambo yalivyokuwa yakienda, huyu jamaa amekuwa akiitisha, amekuwa akitumia pesa ya msikiti kama property ya nyumbani kwao.
Tulimsuspend kwa mambo ya fraud, kwa makosa ambayo kwamba alipatikana anafanya katika kamati. So sisi tukachukua initiative ya kumsuspend na tukamuita katika hearing yake ambayo kwamba hakukuja. Kwa hivyo tukaitwa katika ofisi ya DCC pamoja na huyu ambao kwamba alikuwa ni former chairman, ambao kwamba mara nyingi anatuintimidate, anasema anafanya na county government, anafanya sijui kwa licensing kwa county, anakuwa anatuthreat na mambo ya ugaidi na mambo ya Al-Shabaab kwamba atatupoteza. Mimi nataka kuuliza serikali, je, mtu akifanya kwa government ana haki ya kuintimidate na kuthreat watu, ama ana haki ya kuweza kusema mimi naweza kupoteza? Because aliwaambia one of my colleagues hapa kwamba ile ulipotezwa zamani ulikuwa mtoto, sasa ndio tutakuonesha.
This guy hapa sasa ndo alianza kuonyesha kwamba yeye ni shaitani rajim. Akatumia kila njia ya kuwasumbua vijana wetu. So baada ya kuvamia ofisi, vijana wakaja kwa sababu wako na BO, wakawachukua wakasema hawa jamaa wamekuja katika ofisi ya msikiti na wanafanya ile mambo yao. Because this guy amekuwa akizunguka akisema kwamba hawa vijana ni Al-Shabaab, hawa vijana ni nini? Yani analeta ile mambo imeisha fashion. Unajua ile mambo ya kuita watu Al-Shabaab ndio waonekane wabaya wabebwe.
Allegations ambao kwamba hazina facts, alafu mtu ikuje ikadhuru mtu, na sisi wenyewe tunajijua mambo ya radicalization. Sisi wenyewe kama vijana, kama watu ambao kwamba wamesoma dini, ndio tunapambana nayo kuimaliza kabisa, because hiyo ni ideology ambayo kwamba imewekwa kwa fikra za watu kupitia dini, na sisi vile vile tunatumia ideology hiyo hiyo kuiondoa na kuimaliza kabisa.
Baada ya kupelekwa police station, hapa sasa ndo alikuja akakaa, yeye sijui alikaa labda na wakubwa gani, I don't know. The people that wana influence the DCI. Ushaona? Wakasema kwamba wamevunjwa meno, wakasema ule mzee Ridho akasema amevunjwa mguu. You can see on the video hakuna mtu amemgusa, lakini anasema kwamba amevunjwa mguu. Na huyu mwingine anasema amevunjwa meno. Meno ile tunajua sisi kawaida ile, anapiga jaba yake, sijui alienda nasikia kuna wakati mmoja sijui alikuwa na mambo ya I don't know. So this guy ana claim kwamba alivunjwa meno, na huyu mwingine anasema alivunjwa mguu, huyu mwingine sijui anasema alifanywaje, na wakawasingizia hawa vijana. Mpaka sasa tunapozungumza vijana hawa wako wapi? Wako ndani. It's nothing. The thing that wame intimidate. No, let me tell you, Mahfoudh. I don't know if you're following up. Maybe if you've been following up, uta understand kwamba you will never be the chairman of Pumwani Riyadha Mosque. Yani tuko radhi hiyo msikiti ibomolewe down, lakini you are never going to be the chairman because you are not suitable to be the chairman. Umesoma dini wapi? Dini umesoma wapi? Tukikupatia hotuba ya Ijumaa utatoa? No. So this is the kind of people wanajikusanya katika kufuja mali ya msikiti. Alipopeleka police station wakafanya vile wamefanya, sote tunajua ofisi hizi bana. Kufanya vile wamefanya, tukapelekwa kotini. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya hearing, tukasikiliza hearing, wakatuambia kwamba hawa watu wamekuwa charged na assault. Mmoja amesema amevunjwa meno, mwingine mzee, subhanallah, mtu ako na miaka, umri umekwenda, anatumia maneno ya urongo. Lakini this is the kind of intimidation that we are talking about.
Mambo yanaongelewa Majengo kuhusu vijana wetu ni ya uongo. Wazee hawataki kutoka katika mambo ya pesa ambazo kwamba wamekula miaka mingi. Sasa hawa vijana, tuna watoto wanasoma, tulikuwa tukitoa, huu msikiti ulikuwa ukitoa basari kwa watoto, sasa hii hazipatikani hizo basari. Mtu mmoja fulani amekataa kutoa pesa. Mengi yameongelewa na hawa vijana. Tunataka sisi hii serikali ya Hasla ije hapa Majengo itutatulie mzozo ambao kwamba uko hapa katika hii msikiti. Hao walio maofisini wamesema hawatasikiza hawa vijana. Yeye ni ofisi anayo, kulikuwa na wengi katika hiyo ofisi na wameondoka, wamekwenda. Ana haki ya kusikiza hawa vijana, ana haki ya kutusikiza sisi watu wa Majengo. Tunataka haki itendeke katika huu msikiti.
This is what happened.